Hili ni zao adimu, zao peculiar, zao ambalo halina maneno mengi isipokuwa tu limekuwa likiwa na kilio kikubwa cha bei, au sio wakulima? Ehe, lakini kwa kawaida walimaji wa zao hili tunawaita kwenye Biblia tunaita wafia dini. Ni wale ambao iwe jua iwe mvua bado watalima, hawahamihami, otherwise lisinge kuwepo. Uongo kweli? Pareto oye! Mheshimiwa Waziri, nimepewa jukumu la kukaribisha mkutano huu, ni wa kwako, na sisi wadau tumetoka sehemu mbalimbali za nchi hii kwa ajili ya kupata nasaha zako na kupata matumaini yale ambayo yapo ndani ya wizara hii ya kilimo kupitia taasisi ya COPRA kwa ajili ya zao hili.
Tasnia ya pareto ina nafasi kubwa ya kuchangia maendeleo ya uchumi wa taifa, kuongeza ajira na kuimarisha kipato cha wakulima. Hata hivyo, pamoja na fursa hizo, bado hatujafikia uwezo wetu halisi wa uzalishaji. Kwa sasa eneo linalozalishwa pareto nchini ni hekta 4232 pekee, dhidi ya uwezo wa hekta 11,696 zinazoweza kuzalishwa. Aidha, katika mwaka wa fedha 2025/26 uzalishaji wa maua ya pareto umefikia wastani wa tani 3800 ikilinganishwa na mahitaji ya wastani wa tani 9,000 kwa mwaka. Uzalishaji wa sasa ni kilo 250 hadi 350 kwa ekari, wakati uwezo ni kilo 800 hadi kilo 1200 kwa ekari. Ubora wa maua ya pareto ni changamoto. Kiwango cha sumu katika maua ni wastani wa asilimia 1.3 ikilinganishwa na uwezo wa juu wa kati ya asilimia 1.8 hadi asilimia 2. Mwenendo wa uzalishaji unaendelea kukua. Mathalan, katika mwaka wa fedha 2023/24 zilizalishwa tani 3815. Mwaka wa fedha 2024/25 zilizalishwa tani 3565 na mwaka wa fedha 2025/26 zilizalishwa tani 3800. Vilevile, thamani ya mauzo ya nje kwa sasa ni takribani shilingi za Kitanzania bilioni 23.4 sawa na dola milioni 9. Pamoja na hali hiyo, tasnia hii imekumbwa na changamoto zifuatazo. Mosi, matumizi ya mbegu zisizo na ubora na uhaba wa mbegu zilizothibitishwa. Kwa hiyo hii ni changamoto kubwa. Ushiriki mdogo wa vijana katika uzalishaji pamoja na kutokuwepo na mfumo wa usajili wa wakulima. Tatu, changamoto za masoko ikiwemo upatikanaji mdogo wa taarifa za bei, ucheleweshaji wa malipo na uwepo wa udanganyifu katika biashara. Nne, uwezo mdogo wa usindikaji ambapo viwanda vinafanya kazi chini ya uwezo. Na tano, ukosefu wa mifumo madhubuti ya kugharamia maendeleo ya tasnia. Kutokana na changamoto hizo, serikali imeandaa mkakati wa miaka 5 wa kuendeleza tasnia ya pareto katika kipindi cha mwaka 2026 hadi mwaka 2031. Mkakati huo umejikita katika malengo makuu yafuatayo. Moja, kuongeza uzalishaji wa maua kutoka takriban tani 3800 hadi tani 9000 kwa mwaka. Mbili, kuongeza tija kutoka kilo 250 hadi 300 hadi kilo 800 hadi 1200 kwa ekari. Tatu, kuongeza kiwango cha pyrethrin ambao ni kama sumu katika maua kutoka wastani wa asilimia 1.3 hadi asilimia 2 kama ambavyo inahitajika katika standards za dunia. Kusajili ekari 29,240 za maeneo yanayozalisha pareto katika mfumo wa COPRAMIS. Kuongeza uwezo wa usindikaji kutoka asilimia 54 hadi asilimia 90. Kuongeza thamani ya mauzo ya nje kutoka dola milioni 9 hadi dola milioni 15 kwa mwaka. Kuongeza manufaa yanayomfikia mkulima kwa kati ya asilimia 70 na 80 ya bei ya soko. Ili kufanikisha malengo hayo, serikali pamoja na wadau imejipanga kutekeleza afua mahususi za kimkakati kama ifuatavyo.
Moja, kuimarisha mfumo wa upatikanaji wa mbegu bora kwa kushirikiana na TARI, PCT na PITECH kwa lengo la kuzalisha kilo 15,000 za mbegu bora. Mbili, kukamilisha uthibitishaji wa aina mpya za mbegu zenye tija na kiwango kikubwa cha pyrethrin. Tatu, kutoa mafunzo rejea kwa maafisa ugani 200 pamoja na wakulima 2,000 kuhusu kanuni za kilimo bora cha zao la pareto na elimu ya fedha. Nne, kusajili wakulima pamoja na mashamba yao katika mfumo wa COPRAMIS ili kuboresha upatikanaji wa taarifa sahihi za uzalishaji na biashara. Tano, kuimarisha mfumo wa upimaji wa ubora wa maua ya pareto na kuweka mfumo wa kidigitali kwa ajili ya utoaji wa taarifa kwa wakulima.
Kwa jina naitwa Kisa Gwakisa Kasongwa, ni mkuu wa wilaya Makete. Mimi kama wilaya yangu ya Makete tunaongoza kwa ubora ambao haupo, yani ni duniani kwa kweli. Katika nchi za Afrika sisi tunafikia ubora wa 1.9, ambao malengo ya mkutano huu inawekwa baada ya miaka 5 angalau tu tumefika ubora wa 2. Kwa hiyo watu wakulima wengi wako kwenye 1.1, 1.3. Kwa hiyo tunashukuru kwamba serikali sasa imeamua kuwekeza zaidi. Tunaamini tukiwekeza zaidi kwenye ubora tutapandisha soko letu la dunia na hata wawekezaji wataweza kuwekeza zaidi. Kwa hiyo mimi naamini kabisa pale ambako tutazingatia ubora zaidi, na sasa regulator ameingia, bei zikapanda, vijana wengi wataingia. Na nipongeze serikali kwa uwekezaji na program za BBT zimeanza, tumeziona na wilayani kwangu pia wamekuja. Mimi kama mkuu wa wilaya, jukumu langu ni kuendelea kutuma ujumbe kwa wananchi kuzingatia zao la pareto, kwa sababu ni zao ambalo lina matokeo na lina soko duniani, soko la uhakika.
Jina naitwa Erica Epafras Yegela, ni mdau wa zao la pareto. Sisi katika halmashauri ya wilaya ya Mbeya tuna mazao makuu kama matano hivi. La kwanza pareto, kahawa, mahindi, viazi mviringo na maharage, ambapo uzalishaji wa zao letu la pareto kama mnavyoona kwenye tasnia yetu ya pareto, na leo tuna kikao kikubwa cha wadau hapa Dodoma, Morena Hoteli. Pareto yetu kwa mwaka wa fedha uliopita tumepata tani kwenye uzalishaji tani 1924, lakini nyuma tulikuwa tunapata zaidi ya tani 2100, 2089. Hili limeboreshwa. Leo kwenye kikao cha wadau COPRA wametuhakikishia kwenye taarifa waliowasilisha kwamba tutasaidiwa kupata mbegu bora, kwa sababu sisi changamoto kubwa tuliokuwa nayo Mbeya vijijini ni mbegu. Hali ya hewa inaruhusu kwenye zao la pareto kwa sababu inakuwa kwenye hali ya baridi na hali tunayo, na mimi nina kata kama 17 ambazo zinalima zao la pareto, na ndio maana mnaona tunazalisha tani nyingi. Lakini katika uzalishaji huo tunawashukuru COPRA. COPRA wametupa vile vibanio vya kukaushia 39, na mpaka sasa tumeshakamilisha mfumo wa kuwapata mjenzi wa hivyo vibanio vya kukaushia pareto, na soon ataanza kwa ufadhili wa COPRA. Sisi kama halmashauri tunawashukuru sana. Tulikuwa tunakausha pareto kienyeji na tulikuwa hatuna majiko sahihi ya kukaushia pareto. Tunajua ya kwamba tunao wadau ambao wananunua mazao hili la pareto. Tunao kama wadau 11, makampuni makubwa tu. Lakini nichukue fursa hii kuyapongeza haya makampuni. Haya makampuni ya ununuzi wa zao la pareto kwa Mbeya vijijini yameonyesha uhalisia kabisa. Kivipi? Kuna kata yetu moja tunalima pareto inaitwa Ilembo. Ilembo pale tumepata shule ya sekondari inaitwa Pareto Girls. Shule hii tunatarajia kuikamilisha kwa kupitia na hawa wadau, kwa sababu bado tunaendelea na vikao. Mpaka sasa kuna mdau mmoja amejenga madarasa mawili, lakini amefikia kiwango cha lenta, bado hajakamilisha, bado tunaendelea na mazungumzo. Lakini sisi halmashauri tumejenga kwa mapato ya ndani bweni, kwa sababu tukiweka watoto wa kike pale tunatengeneza bweni.
Na sasa hivi kauli mbiu kama Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mbeya Mheshimiwa Beno Malisa amesema tujiandae na ujenzi wa madarasa kupokea wanafunzi kwa mwaka 2028, ambapo wanafunzi wa darasa la 6 na la 7 watamaliza. Na sisi tukaona kwa kupitia kauli mbiu hii, sisi kama halmashauri ya wilaya ya Mbeya kwa kupitia mapato ya ndani tuongeze kiwango cha elimu. Lakini kwa sababu pareto tunapata mapato, tumeona tujenge shule na shule yetu inaitwa Pareto. Kwa kupitia forum hii niwakaribishe sana wananchi mbalimbali kuja kujitolea kutusaidia, sababu hili zao la pareto ni adhimu sana, na sisi ni wakulima wakubwa sana kwa halmashauri yetu, na tuna viwanda vikubwa na vidogo na vya kati.
Jina naitwa Musa Mohamed Mnasi, ni mkurugenzi wa Shanatech Limited. Shanatech Limited ni kampuni ambayo inajihusisha na zao la pareto. Vile vile kwanza inaishukuru serikali kwa kuongeza kwa kuliangalia kwa jicho la pili zao la pareto. Vile vile ni shukuru COPRA. Kweli imeanza kuleta matarajio mazuri katika zao la pareto. Sisi kama Shanatech tunajivunia kwa kufikisha malengo yetu ya kuanza kuendeleza zao la pareto. Vile vile kwa kushirikiana na wadau tofauti tofauti, tunashirikiana na serikali kama hivi tumeshaahidi kwamba kama Shanatech tulikuwa tuna program kubwa ya kufundisha wakulima. Vile vile tuna program kubwa ya kujenga vikaushio, hiyo ni kusaidiana na serikali. Lakini vile vile jambo kubwa ambalo nataka niwaambie wananchi ni kwamba sisi tumeshirikiana na serikali kujenga sekondari. Tunajua kabisa kutakuwa na mwaka 2027 28 kutakuwa na mahitaji makubwa sana ya wanafunzi. Kwa hiyo sisi kama kampuni tumeshaanza kujenga madarasa mawili katika wilaya ya Mbeya vijijini. Umeona? Kwa hiyo tuna imani kubwa baada ya hapo tutakamilisha kadi zimebakia stage za mwisho za kuyakamilisha, lakini nataka niwahakikishie tutakamilisha madarasa, na imani kwa mchango wetu huo tutakuwa tumerudisha fadhila kwa wananchi. Kikubwa ninachokiomba kwamba serikali pamoja na wadau wote wa pareto tushirikiane ili at least tufikie malengo yetu. Uzalishaji huo bado ni mdogo. Sasa tunazalisha almost kama tani 3 na kilo 800. Lengo letu at least tulifike kama tani 9. Mahitaji mimi mwenyewe tuna kiwanda chetu kina mahitaji zaidi ya tani 5,000 kwa mwaka, lakini ukijaribu mpaka dakika hii tunakata almost tani 500 peke yake.
Jina naitwa Hawa Kisende, ni mwakilishi kutoka Shanatech Limited. Ni moja ya kampuni ya Mtanzania ambayo inajishughulisha na uchakataji na uuzaji wa pareto. Kiukweli, kwanza kabisa napenda kushukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa hili, hasa hasa kwa kutoa jukumu hili kwa COPRA kwa kutusaidia kuweza kuliendeleza zao hili. Lakini pia changamoto ni kweli ni nyingi na tunakabiliana nazo, lakini naona kabisa COPRA amejitahidi kuja na mifumo mbalimbali ambayo tunajaribu kuona kama itaweza kuweka out kwenye zao hili. Changamoto kubwa na ninayoiona mimi kubwa kubwa ni ubora. Na ubora, changamoto imekuwa kubwa zaidi kwa Mbeya vijijini, kwa sababu ndio sehemu kubwa ambayo pareto inapatikana Tanzania kwa asilimia almost 70 plus. Kwa hiyo mimi ninachokifikiria na ninavyoona COPRA inavyojaribu kujitahidi ni kuangalia namna gani tunaweza tukaomit ubora.
Na naitwa Robert Mushi, ni mkurugenzi wa kampuni inaitwa Kishohon Group Limited ambayo tunaendelea na ununuzi wa zao la pareto, na pia sio kununua tu, ni pia kuendelea kuchakata mpaka mwisho wake. Tunataraji kwamba katika miaka ya mbele tuchakate mpaka kufika kwenye final products ili kwa matumizi ya mwisho ya pareto. Katika ununuzi wa pareto kama unavyosema, ambayo tunanunua nchi nzima, mkutano huu wa leo ambao uko chini ya unasimamiwa na COPRA. Moja, kwanza tunafurahi kwamba ni COPRA. COPRA ni chombo kipya ambacho kimerithi kutoka kwenye ile bodi ya pareto na ndio wanaosimamia ili zao kwa sasa hivi. Uzuri ni kwamba wanaingia mpaka kwenye mizizi kujaribu kufuatilia kuona Pareto inavyoendelea. Kama ulivyoona kwamba wanakusudia kuona ubora wa mbegu na wanasema watatafuta aina 4 za mbegu ya pareto, ambayo tunaamini kwamba ukipatikana hizo aina 4 ambazo pengine tafiti kama zitaonyesha kwamba zao moja labda linaweza likastawi kusini, lingine likaenda nyanda za juu, nyingine wapi, hiyo nafikiri utafiti wao hatujajua kwamba wamefanya ni wapi na wapi, lakini tunaamini kwamba ubora wa pareto ukiongezeka na thamani ya pareto itaongezeka na mkulima ataendelea kufaidi kupokea thamani kama ulivyoona kutoka 4,000 kwenda mpaka 8,200. Ni ubora wa pareto ndio utakaompeleka mkulima.
Sisi kama wanunuzi, uhusiano wetu na wakulima ni mzuri, isipokuwa kidogo kuna changamoto kwenye swala la masoko. Sheria inasema kwamba tumuuzie mtu yoyote, yaani kwa maana ya kwamba kama tunaweza tukasafirisha. Hata hivyo tulikuwa tunasafirisha nje, tulikuwa tuna export. Sasa kitu ambacho tunashindwa kukielewa ni kwamba ile sheria inaonekana kama imekanyagwa. Tunaambiwa tumuuzie mtu mmoja, kitu ambacho kwa sisi wanunuzi tunakuwa hatuna uhuru kwa sababu kama unavyojua kibiashara kunatakiwa kuwe na competition. Mnunuzi wa ndani tumuuzie na mnunuzi tukimpata wa nje tumuuzie, lakini kubanwa kwamba mumuuzie mtu fulani tu, hilo sidhani kama tunatendewa haki. Hatutendewi haki kwenye hili na uhakika kabisa, lakini naamini kilio chetu, kwa sababu waziri yupo na wasimamizi wa zao COPRA wapo, watalifikiria kama kuna mahara wali mess up, sasa hivi watarekebisha. Lakini ukweli hakuna biashara ambayo unaambiwa muuzie fulani. Kama mfanyabiashara tunataka faida, hatuko kwa ajili ya kumnufaisha mtu fulani. Kila mmoja anataka faida, yule tunayemuuzia anataka faida na sisi tunataka faida. Tunataka tuwe huru, tumuuzie wa ndani, wa nje, na hata kama anakuja si mtu yoyote, tuseme mtu yoyote, tumuuzie mtu yoyote, tuwe huru. Yaani kilio chetu kikubwa sana sisi ni export permit ambayo tumefungiwa ghafla tu bila maelewano yoyote.